Katika mkoa wetu pato la taifa ni zaidi ya bilioni 205 milioni 446 na 493. Na ukiangalia kwenye mkoa wetu wa Geita, pato letu mwaka 2021 wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani lilikuwa ni bilioni 7 31 milioni 31 elfu pamoja na laki 5 na 50, na tumeweza kuongeza pato la taifa kutoka milioni 7 hadi kufikia bilioni 9 122 milioni laki 6 na 37. Na ukiangalia kwenye contribution ya GDP, sisi tunachangia 4.4%, na ukichukua kwenye ranking tuna rank namba 7 katika mikoa ambayo inachangia kwenye GDP. Kwa tuko kwenye top 10, yani ukichukua population tuko kwenye top 10, na ukiangalia kwenye contribution ya GDP tuko kwenye top 10. Hii maana yake nini? Maana yake kama nilivyosema kwamba kuanza kwa mkoa wa Geita 2012 na mambo ambayo yanafanyika, inaonekana kama mkoa umeanza siku nyingi. Na mkoa wetu umetoka partly umetoka Mwanza na partly umetoka Kagera kwa maana ya Chato, na sehemu ya Bukombe na Mbogo zimetoka wilaya ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Per capita income, kipato cha mtu mmoja mmoja katika mkoa wetu wa Geita mwaka 2021 wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaingia madarakani, ilikuwa ni fedha za Kitanzania milioni 2,769,000. Na sasa hivi per capita income yetu imekwenda mpaka milioni 2,440,000, milioni 2,814,714. Na hii maana yake kuna ongezeko kidogo la kama 5% ya katika kipindi cha miaka mitatu. Sasa katika mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza tumepokea fedha na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akihangaika duniani kutafuta fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Fedha za maendeleo pekee yake ambazo zilikuja kwenye mkoa wetu wa Geita ni zaidi ya trilioni 1 bilioni 442 milioni 899 laki 3 na 40 elfu. Maana yake fedha hizi zimeweza kuelekezwa kwenye shughuli za maendeleo. Ukichukua kwenye sekta ya elimu, na nyinyi mnafahamu sera za Chama cha Mapinduzi zilielekeza kwamba katika kipindi cha miaka ya 2000 kwenda mpaka 2025, moja maelekezo yake ni kwanza ni zana ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, na la pili ilikuwa ni swala zima la matumizi ya sayansi na teknolojia ili kuondosha wananchi kwenye umaskini.